Dozen Selection.
Bana, kile ambacho kilifanyika tarehe 28 mwezi wa kwanza bado kimekuwa na story kubwa sana. Ukiachana na Marioo kufanya vizuri pale Mlimani City, lakini kuna zile story za pembeni pembeni kwamba utasikia huyu alifanya hivi na huyu pia kafanya hivi. Sasa Mwijaku bana kafanya interview na amekuwa akizungumzia baadhi ya matukio ambayo yaliweza kutokea yaliyomkera zaidi, lakini pia na yale ambayo alifurahishwa nayo. Sasa kitu ambacho amekizungumza zaidi na kimeenda sana ni kuhusiana na vazi ambalo alikuwa amevaa Kajala, na kuna picha ambayo ilikuwa inasambaa sana, watu walikuwa wakidisi kuhusiana na jinsi alivyovaa. So Mwijaku akatia neno kidogo bana, akimzungumzia Kajala vazi lake alivyovaa kwamba ajaribu kuchange kidogo, au anawaza anavaa vipi na anatokea vipi.
Dada yangu Kajala, faida ya kuwa na mume umeona eh? Angalia ile gauni alovaa, ziwa lote liko wazi. Mpaka watu wanakomenti wanasema Harmonize alikuwa na moyo. Ule mzigo ndio alikuwa anashinda nao, anashinda kutwa kucha hapo kwenye jimu, yuko nyumbani kwake na mzigo ule. Angalia nguo za kuvaa sehemu kama ile, alafu unaenda kupanda kwenye stage, nguo inakuonyesha viungo vyako vyote. Hakupaswa kuvaa nguo kama ile. Nguo imehudhuriwa na viongozi wa juu sana wa nguo kama ile. Nguo imehudhuriwa na viongozi wa juu sana wa nchi. Wamehudhuria viongozi wa juu wa nchi. Unaweza kuchukua nguo ya mtumba unavaa pale? Unachukuaje nguo ya mtumba unavaa pale? Ni mtumba ule, nenda Mwenge au pale Ilala, nguo ya mtumba ile.
Sasa Kajala kasikia ujumbe huu hapo na majibu yake kupitia Instagram page yake kwenye Insta story amesema kwamba kuna mke mwenzangu huko anahangaika na gauni langu, mwambie aende akaikatangaza kidogo atajua bei, achana na maisha yangu. Alichokifanya Kajala ni kumshauri tu kwamba achane na maisha yake Mwijaku, lakini pia amemuita mke mwenzangu Mwijaku kwamba anahangaika sana kufuatilia gauni lake ambalo alivaa siku hiyo Januari 28 pale Mlimani City kwa Marioo, na akatoa location kwa Mwijaku kwamba aende sehemu fulani na atajua bei, au sio bana? Hii ndio bongo bana, ukizingua na mtu anakuzingua pia. Ilikuwa ni Get to Know Dozen Selection. I hope umeweza kuenjoy. Una kipi cha kuambia Kajala na Mwijaku? Endelea kutupa nafasi kwenye Get to Know Dozen Selection. Mimi ni Mchizi Kichizi, nicheki Instagram pia @mchizikichizi.